God anaenda kukupatia very serious man mwenye bibi amechosa na kelele. Huyu mtu anataka murelax na yeye hiyo siku. Uache kuropoka. Juu umepatwa umeshakunywa Guinness mbili. Hey! Hi this one, thank you for the train love. Umepatikana umeshakunywa Guinness mbili. Kijana wenyewe, wanaume wa watu wataki kelele. Wanaume wataki utoe shida. Ujaenda kwa klabu kumwambia how many kids do you have? Amekuuliza. Wanaume wa watu wataki uguse makende wakati uko kwa club. Wewe umeshalewa, you are misbehaving. Kuchumu huyu mtu na umeenda kutega na shilingi 500. Be humble. Stay smart. What zenye umeulizwa ndio unajibu. Wewe ukishalewa, kwani alikuwa bwana yako ama wewe ulikuwa unatega? Umeshalewa. Suume, uende nayo kwako. Suume.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na bado unafia kwa mtoto anahara, anakojoa, anasusu, anakonda, bega inachora M, and you are complaining mtoto anaroga. Your behaviors can even take your children to heaven. Eh? How are you? Eh? Dingi! Simu inalia. Eh. Huu mtu wa Amerika pia. Huu brother yangu ya Amerika. Na wote ni mem. Mimi ninaongeanga initoke. Ninaongeanga initoke comment section. Unapata mtu anasema Nyakwar anaongea Kinembe. I can speak Kinembe so that Apondi cannot be a desperate man. Nimwambie the meaning of Kinembe Apondi. Mimi hata naweza ambia mtoto wangu inama nikuonyesha venye unaosha hii kitu. Inama hivi kama mwanamke. Chukua maji, oga sasa mama. I can teach my baby how to wash himself. Me and my children, we are very friend. Wewe unataka kuonyesha mtoto wako friend gani? Which kind of a friend you want to? Alafu siku hizi sijui wanawake mmekuwa aje. Imagine mnapenda wanaume kushinda hata watoto wenye umezaa. Watoto wako wenye can change your life mbele pale mbele. Mumewachukua, mnaona watoto sasa ni matakataka. Yani you can love a boyfriend than your baby. For real. You can love your boyfriend than your baby. Eh? Mtu mwanaume mwenye anaweza kukuchukua akukatekate shingo because wewe sio family member yake, umeweka hivi. Eh? Mtu mwenye mwanaume mjinga anaweza kukutana anytime and watoto wako watabaki na wewe forever. No matter what. Wanakula sukuma na wewe. Your children will be there for you. Hey, tuambie yote. Na sisi mnanijonga mimi nasemanga inanitoka. Bora nimesema few people wenye watasikia wasikie. Wenye watarudi wanitusi back, wanitusi back. Bora nisasema. Munafanya mbaya as if you have a kid na unasekwa kuma mbele ya kamera hivi, you are traumatized. Even the teachers will not even respect your baby. Kama mama anadinywa kwa TikTok, hujanigusa kuma poa. Gusa, gusa, and you are online. You are talking online like that. Hujaguswa hadi unatengeka shingo. Yani you are enjoying mbele ya sisi. Bloody fool. What are you telling us? And then tena municharaze mali mtanicharaza. Bora nisasema the children is very important to our life. Our children. Ushaisikia hata mzazi mtoto umelala unasikia kulala njaa, mama atafanya juu chini huyu mtoto wake apate hata kama ni maji moto, mtoto akunywa lale. Au masingle mothers wata try kufanya chochote ili mtoto wake aende shule. Hawa masingle mothers watafanya, alafu unakuja unapenda boyfriend kushinda your own kids. Mbona unapenda? How can I A boyfriend. Wanaume wenye wako na two underwears, they cannot even change their underwears. They don't have money. Me to give them money. I'm hustling in a social media. I give men money. And even my baby is not happy. Eh? Wacheni show off za ujinga. Wanaume waende watafute kazi. Tamu ya kuwekwa kwa nyumba ilisha lini? Wajaluo kwanza mmekuwa wa soft. Men from Luos nowadays, they don't want to work hard. Wamekaa tu kwa manyumba wawekwe. Mwanaume mzima na mboro kwa long. Umekaa umepanua mdomo na umeoga na sabuni la lodging. Unapanua mdomo. Unangoja kupewa everything and you are a man. Guoka guoka. Mimi naweza kuchukua kisu nikung'oe nao nyumba ya mkundu na uende kwa madhako. Go and work. Nyakwar niweke. Nikuweke. Nikuweke mimi Nyakwar. Hukuambiwa nilikuanga na date nani? Eh? Mwenye anatengeneza magari. Kumaanisha nilikuwa na date mtu mwenye anajua.
Nyakwar. Iwacho ni gitimo mdomo nao.
Eh? Mwanaume mwenye hana pesa, dingi angalia, wanakaa kwa nyumba na TV, remote si yao ngi. Men who don't have money. Ngamo thogi e ute ji, wanapanua mdomo kwa manyumba za watu na kung'ang'ania remote na watoto wa watu. Okidwa dhi tich. Eh? Wataka kuamka asubuhi, eh? Na wanacharaza kinembe ni kama hao ni God wali create. Broke men with 7 underwears. Hata si 7 nimeongeza mingi. Watoe wapi 7? 2, kenda sana 1. Nyumba ya nini tena? Funguka clients. Wanawake ati sahi wakati wanawake wanaweza toka asubuhi warudi jioni, ati unapata mwanaume anakujazia ma JD kwa meza, show off ya Wajaluo. Unaacha bibi anateseka na watoto, unaenda kufurahisha girlfriend nje. Unawacha bibi yako matiti hadi imefika kwa mgongo juu ya depression. Unaenda unafurahisha wanawake nje. Mwanamke mwenye hata jui venye mlianza deep sida. Unaenda kufurahisha mwanamke mwenye hata jui mali mlianza na bibi yako. Bingu umepata gari kidogo, msatafuta matako na sana na gorofa. Unaona bibi kama burukenge. You cannot even take your kids and your wife out. Wewe out yako ni kuchukua malaya kwa bar, kusungusa malaya. Eh? Alafu Mark mambo, alafu malaya mwenyewe ni mjinga. Sura mbaya wanakuwa kwa nyumba wanalea watoto. Wewe sura mzuri unasongosha kwa baa kama mjinga. Big, you have a very big ass. You think you have brain. Wanaume wanakusongosa Friday, Saturday, Sunday, malaya, malaya. Monday yako kwake, kwa bibi yake. Sura mbaya wanakuanga kwa ndoa, wanalea watoto. Wewe na hiyo patako yako mlima na makeup 30 kgs, wanaume wanakutumia kukupeleka hii club, hiyo club, hiyo club, unawekewa JD pombe ya 20,000 na una future ya kesho. Hiyo matako yako mlima itatumika hadi lini? Hadi uanze na siku ile mdomo inatoa, mkundu inatoa, mdomo inatoa, mkundu inatoa. The guy will never be there for you. I swear. Furahi tu sahi juu unawekewa JD kwa meza, matelo kwa meza, unavuta sisa. Fanya hizo vitu kama uko na kitu. Nikitoka kuvuta hii sisa, I can receive my small money in my hand. Usitumike punyanyi yako in a bad way. Uko na watoto. Na imagine umelala kwa club and you are a woman, you are coming back with no food. Watoto wanakungoja, you are a single mother. Juu ulienda kuruka kuangla. Na vile wanawake wana pesa, wana dance namna hii kwa bar. Hey, hey, wanawake wana pesa. Hey, hey. Patana with women with no money. Wanakateka, unacheka si. Wanakateka. Hey. Wanakateka. Hey. Wanawake wanakuanga na pesa. Usipate wakirukaruka hivyo. Wanakuanga wapole. Hawa wenye wananga pesa na kuchom kwa ba. Unaona mwanamke kuchom kijana wenyewe mbele watu, odwanjore gi dho wuoyi, odwanjore, yani hawananga hata discipline. They don't have discipline. Unataka kunyonya mdomo ya kijana, ushalewa, unajaza pofu.
Twende half time. Ati kunywa maji.
Wadhi have time osiepa. Twende have time.
Ya kunywa maji. Jemo sema.
Wadhi have time.
Nadima ati nyakwar. Ulitoa wapi kiti ya parliament? Si niliiba. Niliiba wewe. Ati hebu dance tena.
Nyakwar, wacha nikuulize hapa nitie chuo moko ma ok tiga ka.
Ona huu wazimu.
Kuna watu hawaendangi kazi.
Uonangi wanaume wenye wataki kwenda kazi venye wanakula. Wanakula hata hataki kujali bibi hajakula. Anakula. Mwanaume mwenye hataki kufanya kazi anakula. Anakula hataki kujua kama mtoto amekula. Ako there for tumbo yake. Dichuo chiemo unakula hata you don't care even about your wife or your kid. Ini chiemo. Mambo ya kutolea hizo vitu iko hapo masi. Juu kesho uko shule. Mwite.
Apondi gani?
Mwite tu akutolee.
Apondi ako wapi?
Dingi.
Apondi ako wapi?
Na ameshalala. Huyu alikula kitambo, mi watoto wangu by 6 wasaoga wasakula. Huko na bedroom yangu pia kwangi karibu dengeni. Huko. Huko ndani. Unaona huko penye huyu anaingia. So walishalala hata pondi sasa anaota anakula. Hapo ndingene anakuanga na dream ya ku anaota sasa ndoto. Yes, mimi ni mwanamke nakwanga nimejipanga. Watoto washalala. Siku hizi wanauza.
Ungeenda kazi leo. Kama ukiditi kwa nini?
God anaenda kukupatia very serious man mwenye bibi amechosa na kelele. Huyu mtu anataka murelax na yeye hiyo siku. Uache kuropoka. Juu umepatwa umeshakunywa Guinness mbili. Hey! Hi this one, thank you for the train love. Umepatikana umeshakunywa Guinness mbili. Kijana wenyewe, wanaume wa watu wataki kelele. Wanaume wataki utoe shida. Ujaenda kwa klabu kumwambia how many kids do you have? Amekuuliza. Wanaume wa watu wataki uguse makende wakati uko kwa club. Wewe umeshalewa, you are misbehaving. Kuchumu huyu mtu na umeenda kutega na shilingi 500. Be humble. Stay smart. What zenye umeulizwa ndio unajibu. Wewe ukishalewa, kwani alikuwa bwana yako ama wewe ulikuwa unatega? Umeshalewa. Suume, uende nayo kwako. Suume.
Jamani. Nani amekutuaje?
Unachua bwana ako na watoto wake kwa nyumba, ni vile bibi anataka tu kugudate juu walioana wakawacha kunyonya matiti juu unajua wakati umeoa mwanamke ile raha inaisha, so wanatafuta malaya nje. Juu wewe mama utakubali kunyonywa kila siku venye ulikuwa unanyonywa kitambo, so mwanamume anatafutanga mpango wa kando wa kumweka peace of mind. Juu maybe pia alioa bibi akaleta watoto 7, kila kitu ni supu. Kama ni chai thermos nne, juu huwezi pika chai thick ukiwa na watoto more than 7. Huyu mwanaume anataka slay queen ampikie hata wet fry. Juu kwake nyama yote supu. Hakuna vile utapika wet fry kwa nyumba iko na watoto 8. Obvious supu, supu. So huyu mwanamume anatafuta peace of mind. Na wewe mwenye amekupata, siende udarwe kwa kitanda. Ila ni club. Umepata mtu bahati mbaya leo umeangukia, umeshaanza kuchum kijana ya wenyewe, una misbehave kwa club. Long ya kijana ndio tunaona inainuka hivi, mkono isafika hadi umeshajua the size of makende, na hata hujaambiwa tuende tulale. Wanawake, if you have a man, can you misbehave? Don't misbehave. Don't talk too much. Kenya umeulizwa ndio ujibu. Wengine wakishalewa, hehe, hata unajua mimi ni bread winner kwetu alikulisa. Alikulisa. So umeona yeye ndio pesa mingi ndio kutoa kukua breadwinner kwenyu. Hiyo unasema ya nini? Peleka soda kanisa. Hey, unajua nilikuwa na baba ya watoto tukawachana. Nani alikuambia anataka kujua? Unaropoka kama blood dry. Hey, unajua mimi mwenye nilikuwa na yeye alikuwa ananipea pesa, so umekuja kufanya simu karudiane huko. You are desperate and you are talking too much. Sometimes when you have a man, be smart in brain. Hey, hati she's a vibe.
It's your first time watching Nyakwar. Nyakwar is something else. Very vibe. You can laugh the whole night. You can laugh with Nyakwar. You can never have a depression when you watch my life, baby. You can laugh. I'm an entertainer. I'm anti-Flaco. Flaco is a comedian. Meaning, Nyakwar is a comedian too. Our family, we are comedians. So, I'm telling ladies the truth because I don't want to sugarcoat with my words. When you go to a club, you meet somebody. Huyo mtu amekuja hapo kukunywa pombe juu ya depression ya manyumba. Kuna wanawake wanapiga manduru asubuhi kwa mabwana. If you know your husband is using magari za barabara kwenda kuwasa, usiwahi mume kelele asubuhi wakati anaenda kazi. I swear, maliza issue yako usiku, upewe mnyandusi, mumalize vizuri. When husband is waking up in the morning, anatumia vitu za barabara, wacha kupigia huyo mtu kelele. Ndio unasikia umepigiwa simu, hello, wewe ni mama nani? Pikipiki ligonga yeye na amekufa kando ya barabara. Be smart when you have a man and kids. Maliza maneno usiku. Saa ile ameamuka, wacha inatumwanga swara ya mdomo ya mwanamke asubuhi wakati mwanaume anaenda kazi. Hiyo ni swara. Don't insult your man when he's going to work in the morning. I'm telling you this for free. Mnakuanga mmepatia watu depression. Kuwa pastor. Tena. Sasa mimi hata kanisa nikifungua jamani, wanawake ndio watajaa. Wanawake watanijasia kanisa. Alafu sasa nani atakuwa chair lady ya kushika pesa? Ndio lazima pia tutakuwa na chair lady. Yes, mimi nitakuwa tuna preach. Lazima mshike pesa pia. Hey, every Sunday tusikose kama pesa mingi juu tutakuwa na watu wa Amerika wanatusaidia kwa kanisa. Hey, wachana na kawera kawera na lea watoto. Thank you love. Bye mama. Hey, Jennifer naye sauti Subaru. Jennifer nitakuwa na preach ya na translate. Naongea na Kiswahili, Jennifer nasema na Kisungu. Juu Jennifer sauti yake hata hatatumia microphone. Atakuwa anajibu na mdomo. So Jennifer yeye hatatumia microphone, ata translate tu na Kiswahili. Sauti Subaru. Sauti kama tractor. Yes. That's my personal person. Wapi madamu wakawaka? Ako kwingine. Funga mlango na chini, mtu akayola singia hapa anibie TV. Fungeni na chini. Uko na mzee? Niko nayo. Niko nayo. Kuna brother yako ulikuwa unataka kunipea, niko nayo. Niko nayo. Kuna shida nikikuwa nayo. So mimi unaniuliza kama niko na mzee na kuna dada yako alizaa kwa nyasi, amerundishia mama yako watoto tatu. Mama msichana na roko anga la Nairobi, ajui hata venye watoto wanaenda shule. Watoto wamekunywa uji village. Ye kazi yake ni kuruka kwa maklab. Badala ajue mama yake sahii anafaa kuenjoy maisha. Anazaa akirundishia mama yako nyumbani. Anazaa akirudishia mama yako nyumbani. Anaruka Nairobi, amepangisha nyumba ingine ya mabati. Kazi yake ni kulala nje. Watoto hata school fees ajui. Mama alisumbuka na huyu msichana akilima naye shamba, aone kama mtoto atamsaidia. Mtoto amegeuka Nairobi kuvuta shisha na tumbo cut na focus in life. So mimi ndo nataka kujua kama nakuanga na mtu. Madada zako wote wameolewa, ama mimi ndio unanihurumia? Unahurumia Nyakwar mwenye anajilipia rent, analipia watoto wake school fees. Hakuna madeni nimepea mama yangu. Unanihurumia? Na wewe madada zako walizaa kwa nyasi, hata wajui mama yako anafaa kufurahi sahi. Alizaa watoto akijua atakuwa na happiness, kumbe na mama yako ako na shida times 10. So mimi ndo unanihurumia juu sina bwana, ama kama niko nayo, where's your problem? Kama mnafikiria mimi ni wale wanawake body count inahesabu 1000 men, mnafikiria mimi ni hivyo? Nikipata mtu online, huyu amenidenya jana, niko na kumatamu, ndio kwa maana nadenya. Una kumatamu. Ukikuwa na more than 100 men, nani kwamba uko na kumatamu? Kitu imecharaswa na more than 100 men. How can that thing be sweet? Which sweet are you talking about? You don't know how to take care of your body. You are calling yourself your sweet. Which sweet are you talking about? Sweet gani?
Ujiheshimu na unajiita uko na kumatamu. Ati niko na kumatamu ndio kwa maana wanaume saba wananidate. Wanakuuse kukutwanga hiyo kitu juu inakaa kama River Nyando. Wanaingiza tu makende iwaose juu wawezi kujia mtu kama Nyakwar hivi mwenye anajituma, wanaume wajinga wawezi nidenya mimi, so watakuenda hiyo kuma yako maji. A lot of men kwa kuma yako, a lot of them. Usifikiri wewe ni mtamu, washajua you are full at 40. Mnajisifu aje hapa kwa social media ati mimi ni mtamu? You are very cheap. Every man can enter into your underwear. If you respect yourself, nobody will come and use your thing in underwear. Hey, which sweet are you talking about? I am sweet. That's why I have 1,000 men. Guoka guoka. Hey, jamani huyu ametuona kwa mood. Hey, ametuweka kwa mood. Anyone looking for work? Hata viwete wamejaa huko kwenyu, kupeleka hata wheelchair ni shida, lakini unataka mtu anataka kazi upeane. Hakuna hata kazi unakwanga nayo. Enda kwanza deliver ma wheelchair ya village kwenyu, watu wanateseka, ndio patie watu kazi. Hujawahi toa msaada hata kwa kanisa, unataka kupea watu kazi. Hujawahi enda kata children home upeleke hata uji, unataka kupea watu kazi hapa. Hey, hallelujah. Hey. Hey, lakini comment section kwa majina mimi naitwa Nyakwar Janeko. Alafu saa ingine sikuangi na akili mzuri, inaniwachanga narudi normal. Baadaye nikisapata recordings ndio naulizanga Mungu kama nakuanga sawa. Because mimi sijui mali words zangu toka. Ni kama pia unajua nyanyangu alikuwa wazimu. Hadi tulikuwa tunafunga na kamba. Alikuwa anakimbia anaenda hadi kwa maji, anaanza kuimba alo korangege, alo korangege, kendalo koramumi. So sometimes don't judge me. Don't judge me.
Eh,
Dingin.
anasenyiero madwa tho.
Si ndio kwa maana unanipendanga.
Jamani.
Dingin, si ndio kwa maana unanipendanga. Juu juu unacheka kidogo. Eh? Dingin.
Ya, ya muora.
Eh? Si ndio kwa maana I'm your personal person.
Ya muora koro sani.
Sahi. Sasa hivyo ndo Nyakwar anakwanga na watu wake wachache hao wenye wanakwanga kwa platform ya Nyakwar. Very unique ladies in my life. I swear. I have the people who love me genuinely. In a comment section genuinely, hata no matter what. Hata ufanye nini wananipenda bure. Juu ama stress relief. I relieve the stress for many. Wewe ni Cindy ako wapi leo? Niulize Cindy ameenda kazi leo. Kuniuliza ako wapi leo na kuanga na yeye. Uliza men of Cindy last that because leave me alone.
Lawe. Law ng'atno, lawe ane matin. Law ng'atno.
Wachana na huyu ananiuliza Cindy ni kama amekosa chai na mkate asubuhi. Cindy anataka chai, ajue kama nitataja Cindy ndio leo Cindy apate topic huko aenda akiandika kanyaga huo malaya. Mimi nimeshazoea. He, pedi wako leo ni nani? Pedi ndio kisungu gani wewe? Pedi. Acha! Oneni Nyakwar wangu ameenda. Yes, Nyakwar is love. Not coming good. We are starting dramas because we don't want to wake up in the morning and go to look for something to eat. We are online 24/7. Mchana, we are sleeping. At night, we are beggars. Usiku, we yani TikTokers, we are in a very soft life. So sometimes isipojipa power, anything can come. It's end month. We are paying bills. So, but I said everybody who is sick, I send angel to go and make a person to be better, because sometimes it's the people who can drive you to do something you don't expect to do it. Mtu anakusukuma wakati ulikuwa umeweka hata savings yako fulani ufungue nayo biashara kubwa, unapata mwanaume ameingia katikati anakwambia chota yote, enda nunua kitu ya maana yenye leti hata shilingi. So unaenda up hauna hadi unachukua loan unaongeza ndani. Sasa hii TikTok hapa, hii pesa si kama kitambo. Kitambo tulikuwa tunakaa hivi, ukienda live 200,000, unakaa hivi ukienda live 100,000. Tulikuwa in a stable life. So hiyo stable life yenye tuliwekwa, wengine walitumia akili, wengine bado wako tu hawajui ya kesho. So put everybody in this is social media, people is going to cry in the next 2 years if you don't know how to wake up in the morning and go to hustle, I swear. So if you are sick, I Pray for everybody who is sick. If you are sick, I pray so that you can be okay. Sahi bills ni mingi. Bills ni mingi, Lions mumetuzimia, Universe mumetuzimia, yani mumetuwacha tu. Mlikuwa mnatupea pesa tunaenda kwa hoteli tunakula chakula mzuri. Hiyo yote mumetucut off. So sahi unategemea tu wale genuine friends. Eh? Na kwa radhi man food sawa. Genuine friends wenye walikubaki na wao ndio unaweza piga kama mtu kama Geti huyu mwenye mdomo kama bloody fool, umwambie Geti na lala njaa. Kama huku kuwa na genuine friend sahi, I swear watu wanakufa na njaa. Kama una friend mwenye unaambia mtoto ana fees na come through, ai nalamba watu, hiyo naye si siri. Kama huku make friends kitambo, si kuzuri hapa mbele. TikTok si kuzuri. Sahi watu wanafanya kazi. Watu wanafanya kazi. Mnaona hata Madam President alalangi. Madam President is working. Wake and going to work. Akikuja atawa entertain hapo kidogo, but she is working. Si mnaona hata siku hizi achezi game, asumbuki sana. She is working. Amejua kuamuka ni mzuri. Mtu atoke asubuhi. She is working, I swear. Na live atafungua hivi, atuchekeshe. Na imagine anakuanga kazi, hayuko kwa social media kama kitambo. Ako kazi. Tuchukue example kutoka kwake. Kama yeye ndiye ako kazi sahi. Akikuja hapa kidogo venye anapika tu admire kidogo na ako kazi. Nyinyi mmekaa hapa kitu kidogo. Nimekwama. Kitu kidogo kamera tu. Unalia ni kama hujatomba mwezi 10. Mutalia, mutalia. Mlichoose maisha expensive. Badala mwanamke mtumie akili. Ukae mahali ulipo kwa hiyo nyumba yako ya 5,000, uweke business, faida ya business iweze upige hesabu yako ya faida, uone kama can pay you rent. Mnakimbilia vitu za dunia yenye leti hata faida. He? Ikisawa lamba, mnaanza kulia. Kuna kaka Kayole huko kwa sewage. Kayole huko kwa watu wajinga. Mtu akili ni mjinga huko Kayole. Mwanamke mjinga huko Kayole. I will never go out of Kayole. Kayole ndio place to be. Hizi ma Eastland ndio walevi wanalewa 24/7. Easter, hizi ma Eastlando ndio kuna business. Weka hata ya omena. Huku watu wapendi hata expensive food. Weka hata omena, toa nyumbani. Utaona venye umwage tu hapo hapo tu kwa Maislando. People will eat that omena of yours. So mimi niende Lavington, bali hata bari ya jirani hakuna, na nyakwar venye nyongwa nyongwa nisipoongea na mtu. Niende eti niko kwa geti yangu peke yangu, nisikooi. Hey, hapana. Hey, Kayole is a place to be. No matter uniambie tangu ingia tap tap unaishi Kayole, I know what I want in life. Nikishamalizana na watoto nitakuwa kwa better life. Ni make sure watoto wameshamaliza education. Yes, nimesomesa watoto wamemaliza. Nyakwar, I will stay the way I want to be. Juu hata Mungu hata niwacha nikuwe maskini forever. Kuna mtoto nitasomesha na kuja nitoe Kayole. Yes, hakuna boma iko na permanent umaskini. Sijawahi kuona. Unaweza kuwa hata hapo kwenyu magari haingii. Na siku moja huyo mama yako hautajua mtoto atatoka wapi, mmoja hivi na muingizie gari nyumbani. Usiwahi lose hope in life ati mbona kwetu, mbona kwetu, mbona kwetu. Nilikuwa na hiyo swali mimi Nyakwar, crying 24/7 hadi nauliza mama yangu, mbona uliolewa kwa bwana ya wenyewe? I swear unateseka mama, una huko tu ulienda kwa bwana wenyewe kufanya nini? I was badala nijihurumia, nilikuwa nahurumia madhangu. Umezaa watoto ngapi? 5 hivi mama, na hata shilingi 10 hujawahi pata kwa mtoto wako. Unaenda kwa lake unafanyia watu samaki hivi, samaki ndo kama 7. Mamangu anapewa 20 bob per day, 20 bob per day. Anatoka kwa lake mguu ndio mulisikia alitukana mguu ya mamangu ni kama pipa. Alikuwa anakaa sana juu ya sida, mguu ni kama pipa, amepitia sida. Nikamwambia mama yangu, Mimi mwenyewe hata sijaenda shule, mimi ndio mjinga. Sasa mimi nitakusaidia aje? Wenye walisoma pia Mungu alitunyang'anya mmoja mwenye alisoma. Hao wengine pia roho ya pombe imewaingia. Watoto wanakaa zombi. Unafikiria anataka kukuuma. Yaani nilikuwa nauliza so many questions nikiwa na madhangu. Namwambia sasa tutakuwa aje? Watu wa village wanakutusi venye hukuzaa juu hakuna hata mtoto anakusaidia. You never know tomorrow who will come and change the life of your family. No matter your mother have 10 kids, you don't know who will come and make inaitwaje, kucheka kwa uso ya mama yako. Mimi natumianga example, I swear. Nikienda village, baba yangu sinambia kuku denja. Naendanga nachukua mama yangu mkubwa, shosho ya fulako. Natoa mama yangu kunizaa, nawaambia ingieni Naivas. Yenye hakuna mtu aliwahi toa mama yangu apeleke Naivas. Watu walikuwa wanaangalianga tu kwao kwao, lakini mimi na roho yangu siwezi kubargain being babangu alioa wanawake watatu, so nibague huyu nisichukue huyu nipende. Hata naambianga mama yangu, hata unifanye nini, nitapenda hata ule mwingine na nitakupenda wewe. Usijiulize ati mimi hawakuanga wananipea, hiyo ni wao. You don't know why God bless me. Sitataka kujua mbona huku kwa unapewa. Nitamchukua huyo pia mkubwa na nikuchukue niwaambie chukueni kenye mnataka. I swear. Uliteseka au kuwahi jua hata siku moja utakanyaga Naivas uone venye nakaa. Shukuru Mungu kwa watoto wako wote wote wenye Mungu alikupatia. Huyu mjinga takataka huyu can take you to a supermarket. Huyo mtoto mwenye unafikiria unamdharau, that one can live that family higher. Wale watoto wenye hawakukuwa wanawekwa kwa mkutano ya watu, kukuwa na mkutano wanakubagua. Huwezi pigiwa simu uupdatiwe, kuna kitu inaendelea kwa familia. Nyinyi saa hii ndio sasa watu wanawahitaji. Uko wapi? Kuna kenye inaharibika. Wamesahau kama walikuwa nayo ulikuwa natengwa. Siku hizi wanakuona kama wewe ndio. Hey, hi Jesus.
Hey, how are you? Long time no see.
Hey, I'm doing well.
Long time no see.
Hey, busy, busy. Yes.
They asking Cindy. Cindy still your friend?
No, we divorce. No, no, we divorce.
You're divorced.
We divorce. Yes. No, we divorce. She's crying a lot. So my head and head of Cindy is two different things. So Cindy's look like a baby girl, and me, I'm very mature lady. So I don't want a person when we go to club crying all the time, crying, crying, something small crying. So I live alone. I to be mature first. Because my age, I want somebody who's mature like me. I don't want to play with kids crying online all the time. Yes. Yeah. So I divorce him. When she mature, we will come back together. No problem. She's still my sister. Yes, and I love her so much. Yes. And this one wants a private life. There is privacy. If you can go to somebody in some hotel, you can get a man and the person open the live and talk about your man or the thing you have. That's not a true friend. If you have a friend, a friend is a person who can hide your things. But when you have a friend who is going somewhere, coming telling people, I meet a person, the face is very bad. I meet a person, I see the legs is not okay. I don't deal with such women. I want somebody who is well organized. You don't talk about the people. Even God is the one who creating us. God can create you in a very bad face, but you don't have any opportunity to talk about my face. Because you know, you don't know who's going, you are going to born. You can born an elephant, you can born a giraffe. God is the one who gives you babies. So don't call somebody baby as the face is bad. Who are you? I said example.
Yeah.
I'm not talking about anybody. Example.
So we're all made by God. We
Yes, true, true,
cannot say that you look good or you look bad. So we're all made by God.
true.
So let me see comment sections. Should we do it again?
A friendship.
Comment section. Can I go back together with Jesus? Or we finish the story like that and I move on, Jesus to move on himself too?
Yeah. Yeah, let me see comment, guys, here.
People loves you. Your people loves you too. Kenyans people love you. And you know that.
Because I love Kenyan people, that's why they love me.
Yeah.
Guys, can we be together again?
They say no.
Hello, my love. Hey.
They say you are a liar. Some people write come and drop two lions. Hey. Yes, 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 no, yes. Move on with please our own. Jesus, we love you too much, oh. Too much, oh, too much, oh, excess love, oh.
Thank you. Come on, guys. Let me see comments.
Jesus, you do you remember that song I was singing to you?
Yeah, I think I remember.
Can you sing it a bit so that I can recall?
But I think I have a few match that we play. Wait, let me find it.
Yeah, that song you love too much.
Come on, guys. Let me see comment. Should we be together again? I will show you the video I have.
Ana translating Kiswahili. Ukiongea Kiswahili yako na kitu hapa na translate. Usiongeange vibaya mimi. He knows how to translate Kiswahili to English.
Yes.
Yes. She have another phone. If you talk in Kiswahili, he is translating.
Yes, I'm translating and I'm trying to find the video.
Yes. Yeah, he translating. That's why even me, I'm sticking to talking English. I don't want to talk Kiswahili because he always he can translate. So let me say take in Kiswahili, in English too. Yeah, but it's talking. Hey, show them. They think I don't know you. You are the one who dropped me that lion that day.
So you remember we play match? Yes, she remember. Thanks for follow, guys. Thank you. So guys, can we be together again? Thanks for follow. Thank you. I think she lost connection. Should we be together again? Thank you. Thank you.
Kuna mtu nimewacha huko sijaan. Kuna mtu nimewacha huko ananiuzia pombe, hajui hata bei ya pombe.
What happened? What happened to your internet?
Msichana leo alikuwa off. Kila saa, pombe fulani ni pesa ngapi? Pombe fulani ni pesa ngapi? Hata nimechoka.
Okay.
Yes. So do another video. Do like this. Do with your phone. I want to see.
The video you want to see again? Wait.
Yeah, yes, that video. Yeah, niko na Yesu. Oh, niko ndani ya Yesu. Wanataka kunitolea suara ya wakawaka ile ya Mombasa.
Thanks for following, guys. Thank you. Thank you. I love you guys.
He came here to save my life. You know, I was in Mombasa in a darkness room. I know God sent you to my life to deliver me because I'm ready. I can even lift my hand up and say, Mungu Baba, Mungu Mwana, niokoe. As long as you are here, I will get delivered. Yes. Let me see the video. Hey, we know each other a long time ago. Hey, that is me. Hey. And that video, I was very ajusa, and I was receiving the gift that time.
So how can I forget?
People was gifted us.
I still have your video and your match and everything. So I didn't forget.
Yeah. Yes. Yeah. That day, not like this day. No, nowadays game. No gift as such like that time. Yes. People, a lot of desperate women here typing, I'm single, I'm single. Yes, desperate women, the women who go inbox of men. Yes, that's why wanaume wanawapiga mangumi, because you people are the people to go to men's inbox.
People who are single and who want to talk to me, they can inbox or they can comment on my first video.
Munanyoroswa mangumi, black eye all the time. Eh.
Yes, tell them. Lakini mi naambianga Mungu sasa, mbona sijuangi Kisungu?
Where is your baby?
Yaani natamani niongee na huyu mtu.
Where is your baby?
Baby,
Kyle.
the school is opening, so he is eating food around 7 and do homework and bed. Now already in the bed he's sleeping because tomorrow is school again.
How can he sleep without your noise? You told me that he cannot sleep.
I am in a big house. I am in a very big house. Yes, the bedroom is far away from me. So I'm in the window. I take a very small cube in my cube, but the baby is a long way from me.
No, he still feel bored when he don't hear your noise, you know.
You know, my baby, when he don't see my noise, it's not okay. But now, even I go in the bed, he also already go. He sleep, sleep, sleep. He's tired because of jumping in the school. Yes. Then I have a nini, I have a girl in my house giving my baby a lot of food. You know, if you have a person, give a baby. You know, some babies, they don't know how to say I'm full, I'm full. So sometimes even me, I come to nini, kukuja kuokoa mtoto kama amerudishwa chakula, nikusema aje na Kizungu.
But I have a question.
Kukuja kumuokoa mtoto amepewa chakula hadi anashindwa kubreathe mzuri, hadi anatapika.
I have one question. For Kenyan people, I have a question. Why they call me you look like Jesus?
Eh?
Why Kenyan people, they call me you look like?
But you look like Jesus. Overfeed. Anamu overfeeding.
Do I really look like Jesus?
Unajua mtoto anaogopa kusema I'm full. Eh?
Do I really look like Jesus?
Hey, you are really look like Jesus true.
Wow.
Yeah, even you are nini, you are yeah. The way you know when Jesus want to go to a cross like this, to do a musumari here and a musumari here, the eyes of Jesus were looking like yours, like the way you are blink blink your ears. It's the way Jesus is blink blink his ears when you want to go to heaven.
That's why I'm going to cut my hair tonight.
No, don't cut it. I swear you are a God sent to our life.
Really?
Hey.
Tonight I'm going to cut my hair because everyone called me you look like Jesus. Is black your favorite color?
No, don't cut it. That is your nini. You are a symbol. You are a symbol, Jesus.
Yeah, black is my favorite. That's always I'm wearing black.
No, but your eyes is black.
Black, they say well, it's your favorite color. I say yes.
Or your favorite color is black.
Yes, my favorite color is black.
Me, my favorite color is white.
Black t-shirt, black hair, black woman.
Pure white. But me, I'm black. I'm black. This is the bleaching. When I come there, you know, bleaching, I will become very dark. So don't worry. This is Bonoko. This is not my color. I'm very black like this sweater. So if you want a black lady, don't worry. I will come black again. I swear. When I came there, there is no that nini I'm using. So I will become dark again. Yes, I changing. I can be brown. I can be black. I'm changing.
Yeah, I don't use makeup because I only.
I don't use makeup. I don't use makeup at all. I don't use makeup.
No, now you didn't use anything.
Eh?
Now you didn't. You don't have makeup.
No. I'm very smooth without makeup. No, I don't take makeup. Can you even see I am not using makeup?
You are natural.
Okay, thank you. Like a forest.
I can tell you.
Tell me.
Thanks for following, guys. Thank you. I love you.
Follow King. Follow King Romans. The only Musungu we have in Kenya. Hey, and you promised me you are coming to Kenya very soon.
But you know, then I lost your account and I didn't find you. I was looking for you and I didn't find you because they blocked.
So this time, are you coming to Kenya?
First, I go to Dubai because I'm going surgery my eye. I have a little bit problem in my eye.
So you are going to surgeon.
Yes, I'm going to Dubai to surgery.
Oh, they were going to remove one eye.
I think there is something that they blink my eye too much like this.
Oh, even me, I see it very red.
Yeah, it's sometimes red and sometimes I feel bad. So everybody pray for me, guys.
Even me, I will put you on my prayers all the time.
Sorry, Jesus. No, that's fine, guys. I love you.
Yeah. We are very sorry for your eyes. So you are coming to Dubai.
Yeah, but when I come to Kenya, I will give you this ring like this.
Hey, so you have already.
Yes, I have already. This is my lucky ring.
So for me,
Yeah, for my queen.
you bring it. Hey, so you want to marry me?
That's the lucky, and that's Superman punch.
Hey, so you want to marry me?
Yes, when I come there.
So can I tell my mother I'm out of market?
We will talk about this. We will make it again.
Why you don't want me to be married? Do you know why my mom is not happy? Because my mom want me to go. So I want to make my mom happy. I tell him I get a msungu.
Now, where she want you to go? Go out?
You know, sometimes all ladies in the village, they have men. But me, I'm there without a man. So sometimes she's thinking about me, allows to me to go and get married.
To get married, Musungu?
Yeah, even if I take you to Kisumu. Kisumu. Hey, even villagers will ya Mungu sasa mbona hukupatia tu mimi hii Kisungu tu kitu yenye watu wanaongeanga tu, hata watoto wadogo hadi Braven anaongea.
Wait, King, do you want Cindy or Nekor?
Yaani mimi hii Kisungu inikuji because of why? Eh?
King, do you want Cindy or Nekor Daneka?
Can you read my name again?
That's what Nekor Daneka. Your name is so long. Your name is so long.
Yeah, people is asking you, do you really need Cindy or you need me?
Your name is so long.
We want you to choose the person you want to marry. If you love Cindy, I will support you loving Cindy too. Even if you do a wedding in Cindy's, I will be okay.
Cindy.
I will come and gifted you.
Cindy, she change a boyfriend every day, so I'm not this kind of person.
Hey, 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 changing.
She change boyfriend. Change boyfriend. I don't like.
Hey, 24/7.
She make you boyfriend for 24 hour, and after 24 hour, finish.
Hey.
Bye bye.
She changing like a cloth.
Yeah, she changed like underwear.
He don't want to respect him his body.
So me, I'm not that kind of person. Nobody can.
Yeah, you don't want a woman who is changing his body.
Yeah.
Oh.
Trying so hard my sense.
I am getting up. I'm Msungu. Talking to Msungu to marry me. Now you are here. I have a serious conversation. Even Msungu gives me a ring. Kenyans, move. So you see a Msungu, you come. You want to take him too. Mm.
This is your best friend? Ah,
She's my best friend, very best friend of mine. And now I'm talking to you. She's already here.
how are you, best friend?
Hi, King.
Yeah, the water.
Hey, how are you?
Kwa maana mimi sipendi maslay queen. Sikieni sauti. Sasa leta sauti nyororo kwa kitu si yake. Slay queen wa TikTok. Mimi saa zingine mnanishangaza. Sasa lazima utengeneze sauti kwa kitu si yako.
Can I be together with this, your friend?
King, do you have a girlfriend?
Baia tien.
No, I don't have. I'm single.
You single?
Yeah, I'm single, Musungu.
Okay.
Eko sempe is a person.
Oh my God. Hi, Lion.
This MJS.
I'm looking for one.
You looking for a girlfriend?
Is here.
Yes.
That's nice. Can you try and date Nyakwar?
Black girlfriend, black, not white.
Nyakwar is white. I'm doing fine. How are you doing?
Yeah, without makeup she's black, but with makeup she's white.
Now she's having makeup.
Now I think yes, a little bit.
No.
No?
I have a very lips pink.
Even you have a lips pink like me. You did not apply anything in your lips.
So we are match match.
Yeah.
That's nice.
So King,
Yeah.
I want us during daytime tomorrow. We are going to do yes I do, yes I do, yes I do. Because you say you don't want a person who is getting 10 men in one body. 1 hour, 7 men. 1 month, 10 men. Even the thing God create you will cry when you go to heaven. Because this body is a temple of God. And if you want to give it to everybody, you are not okay in brain. In the temple of God. You cannot use your body in a bad way. Deliver 7 men in 1 month, and you are very much okay, laughing, telling people.
Okay. I'm going to gym, but for the last time, let me see comment section.
Okay, oh, you are going to gym right now.
Let me see comment section. If they say yes, we will talk.
Tomorrow we are going to yes I do, to yes I do.
We will. Yes, we will talk about this. But let me see comment section.
Okay. Hey. They will type amen, amen.
Nyakwar, mnaongelea nini? Wewe ni mhubiri kwani?
Wewe pilipili sio hela ya kuwasia wasia nini? Pilipili sio hela ya kuwasia wasia nini? Is where you just sit and watch.
English, English, English. I don't understand.
I say the pilipili inaitwaje na Kisungu? Chili sauce. I say the chili sauce was not nini?
It's not chili sauce, it's pepper.
Eh?
Pepper.
Pepper.
This lady want to know what is going on. And I'm telling the lady, pepper, pepper, pilipili usioila ya kuwasia wasia nini? Eh. Eh. I don't know how to translate that with English. Where, Nini Sal, can you translate with English?
You can try. You can try.
Pia wewe unajifanya tu na hata Kisungu juu ulimi msito na wewe ni msilekwe. Sema, say with English, pilipili usio ila ya kuwasia wasia nini? Even your people will type to you in your comment, King. The people will type in your comment, the people who knows true English there.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.